Leo hii tumepokea cheti cha kutambuliwa jengo letu la makao makuu kama jengo mahususi linalozingatia mazingira na jengo ambalo kwa sasa hivi limetambuliwa na shirika maarufu kupitia IFC na cheti kinaitwa H. Hii inatambulika duniani na kwa Tanzania ni watu wa kwanza kupata uthibitisho huo. Lakini tunafarijika sana kwa sababu huu ni mwendelezo wa hatua zetu kama benki kiongozi nchini, benki inayojali mazingira na kuhakikisha kwamba tunaendelea kubuni kwa ubunifu na kutoa huduma katika nyanja hiyo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tumeanza safari muda mrefu. Mwaka 2019 tulikuwa benki ya kwanza kutambuliwa kitaifa na Green GCF ambayo ni Green Climate Fund. Na mmesikia mara nyingi tukiongea kwamba kwa kufanya hivyo tulianzisha mradi mkubwa wa dola milioni 200 kwa ajili ya kuwajali wakulima wadogo wa kwanza kabisa. Lakini jambo lingine kubwa, mwaka jana benki ya kwanza vile vile kuanzisha Green Bond ambayo imepata mafanikio makubwa sana. Na hii inatufanya CRDB tuwe benki kiongozi katika nyanja hiyo. Lakini kubwa kabisa, kwa kufanikisha jengo hili linaongeza ufanisi katika utendaji wetu, ufanisi wa gharama, hasa hasa utumiaji maji, upande wa umeme. Na hii ndio maana leo hii tunafarijika kama CRDB kupokea cheti hiki cha utambulisho kama jengo mahususi nchini Tanzania la kwanza kupokea cheti hiki na kutambulika duniani. Ahadi yetu kubwa ni kwamba ni kuendelea kufanya kazi kwa weledi, kwa kuzingatia vigezo ambavyo vimewekwa, na siku zote ukiwa jengo letu utayaona haya ambayo nayasema. Lakini la kusema la msingi kwa Watanzania ni waombe kwamba Green Bond Fund iko available, waweze kuanza kuleta miradi inayojali mazingira ili tuweze kukopesha na kuishi katika maeneo hayo.
I think sometime in 2012. But in Africa, we started in South Africa in 2015. And over the years, we've been rolling it out in different countries. What it basically seeks to do is to make it very simple and easy for projects to be recognized as green, and then also to help in fundraising for real estate projects. And over the past, what we've realized is EDGE has made it very simple. It has more or less made it easy for projects that found it very difficult to attain a green status to go green. People were asking what qualifies to be green. Is it painting your building green or what is it, right? But EDGE allows you to be able to understand it well because of the software that backs the program. The software allows you to really understand the key measures that one can choose to get their project to be green. And not just that, when it comes to the cost elements, what exactly is going to be the cost implication on certain measures that I'll be choosing to get my project to be green. So with that, it's made it very easy and simple to get projects to be green. And then secondly, we've also had the backing of all the global financial institutions with EDGE, making it easy for projects that get certified to access the requisite or required funding that they need for them, right? And the process here started a while back. I think we had the first meeting with Ramla and then Kenneth about 14 months ago, more than a year back. And with their able support, we were able to go through this process. They would tell me, I mean, how difficult it's been, because sometimes we needed certain documentation to work with the team internally to get it for us. Because with the S certification, it needs a lot of, if you are saying your building has ABC, can see that it actually has it. There are certain elements of the building that is easy to see with the eyes, but then there are other parts that we cannot see with the eyes. We need documentary proof that this was how it was done when it was being constructed, right? And we were able to get all of that support from Kenneth and then Ramla and their team. So we're very grateful for that. Now, what makes this building green? Basically, we realized a lot of stuff. It has a very good window wall ratio. It also has very good windows, so a very efficient windows. And then when it comes to lighting, you realize that the building utilized a lot of efficient lighting. When it comes to water, it had low flow faucets as well, right? So these are very basic elements that we looked out for in getting the EDGE certification.
And we are happy we are here today. I mean, getting to this point is really an achievement, and I congratulate the team for.
Kwa majina naitwa Gregory Chaya. Kimsingi tuna furaha leo kwa kupata hii mafanikio. Kimsingi ni mbinu mbadala ya kuweka majengo katika muundo mzima wa kuwa smart zaidi. Kwa hiyo process nzima ilikuwa ni kuingiza data kwenye hiyo software ambayo inakupa matokeo chanya ambayo mkuu wetu ameshayazungumza yote. Kwa hiyo ni utaratibu mpya na tunawahimiza wateja wetu waweze kwenda katika mfumo huo wa kujenga majengo ambayo ni ya kijani zaidi. Uchaguzi wa software hii ambayo yenyewe inakupima kupunguza gharama katika sehemu kuu tatu ambayo ni upande wa maji, nishati na pia na material ambayo unayatumia katika ujenzi. Kwa hiyo wao wanapima kupitia hizo sehemu tatu.
Naitwa Ramla Msuya, ni Head of Sustainability Programs CRDB Bank. Tuna furaha sana leo kwa kupokea cheti hiki ambacho kinatujulisha kwenye nchi kama nchi kwamba ni jengo la kwanza kuwa Green Certified na EDGE Certification ambayo imeandaliwa na watu IFC pamoja na World Bank. Labda kikubwa zaidi cha kuongezea hapa cha muhimu ni kwamba kama mnavyokumbuka mwaka jana tuliissue Green Bond. Katika sehemu ya mapato yaliyopatikana kwenye Green Bond ni kuweza kusaidia watu wajenge nyumba za green building. Kwamba pati ya proceeds ya mapato tuliyopokea kutoka kwa wawekezaji tunakwenda kuyatumia sasa kuhakikisha kwamba watu wanaanza kutokea mwanzo kwenye kudesign na kujenga kwa kujenga majengo ambayo ni ya kijani. Kwa hiyo pesa tuliyopokea Green Bond inahusika katika hili zoezi. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka na mzuri sana wa sisi kupata cheti hiki, kwa sababu sasa tunakwenda kupeleka fanya namna ya certification kuwasaidia pia wateja wetu wote kuhakikisha kwamba wanatumia pesa zilizopatikana kwa ajili ya Green Bond kufanya ujenzi wa kujenga majengo ambayo ni green. Kwa hiyo kuna muunganiko mzuri sana wa tulichokifanya mwaka jana cha kuissue Green Bond na hichi tulichokifanya leo cha kuhakikisha jengo letu linakuwa la kwanza kuwa certified ili to walk the talk, kuhakikisha kwamba tunachokisema ndio tunachokifanya bila kuharibu mazingira.
Majina, mimi naitwa Kenneth Kasigila, ni mkuu wa kitengo cha sera na pesa ambazo ni rafiki kwa mazingira. Bila kurudia walioongea wenzangu, ningependa kuujulisha umma wa Tanzania kwamba CRDB Bank imekuwa benki kiongozi sio tu kwenye mambo ya kilimo kutoa pesa za mikopo, lakini vile vile tumekuwa kiongozi kwenye kutoa pesa kwa ajili ya kutoa mikopo kwenye ujenzi wa nyumba. Tumekuwa benki kiongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika kitengo ambacho mimi nipo, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba benki inakuwa na sera sahihi za kuweza kuwezesha ujenzi rafiki na kutoa mikopo ambayo ni rafiki kwa mazingira. Jengo hili la CRDB kwa sasa hivi limepata certification ya IFC kwenye mambo makubwa matatu ya msingi. Kwanza, kama ambavyo wenzangu wameongea, ni upande wa matumizi ya maji, water efficiency. Lakini katika kipengele cha pili ni kwenye nishati ya umeme. Tumepata asilimia nzuri, na vile vile kwenye kipengele cha matumizi ya tunasema materials za ujenzi. Kwa hiyo benki ya CRDB imeendelea kuwa kinara kwa kuwa na sera thabiti kabisa za kuwezesha kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.